For them to live a decent life like other workers in Kenya.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha wauguzi Seth Panyako, juhudi za kusuluhisha mgogoro huo zimegonga mwamba, hatua ambayo sasa inawalazimu kutishia kushiriki mgomo kama njia ya mwisho ya kushinikiza serikali. Panyako anasema zaidi ya wahudumu wa afya 8,000 wamejitayarisha kujiunga na mgomo huo, hali ambayo huenda ikasababisha kusimama kwa huduma muhimu za afya kote nchini.
Question to the president is, if you really love this country, why can't you just remove 3.5 billion from this 15 billion and allocate to UHC staff so that they can be absorbed into permanent and pensionable for them to live a decent life like other workers in Kenya?
Wakati hayo yakijiri, wauguzi katika kaunti ya Kisii wametoa notisi ya kugoma kuanzia Jumanne ijayo. Wauguzi hao wanaituhumu serikali ya kaunti kwa ubaguzi katika ajira na upandishaji wa vyeo, mazingira duni ya kazi pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5. Wakizungumza mjini Nyamira, viongozi wa chama cha wauguzi wamesema wanachama wao wameshindwa kumudu gharama ya maisha na sasa wametoa makataa ya hadi tarehe 13 mwezi huu kwa serikali kutekeleza madai yao.
Viongozi wa Kenya National Union of Nurses Nyamira Branch tumekuwa hapa kwa kutangaza mgomo ambao utaanza Jumanne tarehe 13 saa 6 asubuhi. Matakwa ya nurses wenye walitaka ni kwamba namba moja, nasi wote wenye walikuwa wamekuwa wamefikia kupewa promotion wapromotiwe.
Nao katika kaunti ya Turkana, wahudumu wote wa maabara wameanza mgomo rasmi huku wakilalamikia mazingira duni ya kazi, kutolipwa marupurupu pamoja na mishahara midogo. Aidha, wamesema serikali ya kaunti imepuuza madai yao ya kupewa kandarasi za ajira za kudumu.
Diploma holders who are being paid 40,000 and the certificate holders are being paid 30,000. You can imagine with this hard economy, we are not progressing professionally. And now the government is playing our games. You see, our demand is that we want PNP. We want our gratuity. We want the government to submit the NSSF deduction. The insurances that the government is deducting from us is not working properly for us.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, mimi ni Carlson Mgodo.